Wakenya katika sekta mbalimbali za uchumi wamehimizwa kukumbatia onyesho lijalo la USA Kenya Expo linalotarajiwa kuanza Septemba 19 hadi 25 mwezi huo huo huko New Jersey, Marekani. Kulingana na mratibu mkuu ambaye pia ni mshirika mkuu migahawa ya Swahili Village, Kevin Onyona, maonyesho hayo yanatoa fursa ya kipekee ya kupata fursa kubwa ya uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na Kenya. Onyona hasa aliwataka wafanyabiashara wa ndani, wanaume na wanawake nchini kuongeza manufaa ya sheria ya ukuaji na fursa ya Afrika ambayo inatoa ufikiaji bila ushuru katika soko la Marekani kwa maelfu ya bidhaa kutoka nchi zinazostahiki za Afrika.
Pia wa focus kwa important events and important things zitasaidia community.
And I want to appreciate Faith as an environment ambassador and the effort of the youth here in Riruta, and especially Philip.
Sometime last year, September, the president came to visit us and to launch our newest location, which was New Jersey. During that visit, there's some things we discussed and we talked about. One, Swahili Village was given the gateway into Kenya by the North Americans for us to be able to bring you into our space through cultural experiences like food, music. And that's why that journey started. It started with that gateway and also magical Kenya experience. North America, for the most part, has not been targeted by our traders and even our business people. It looks like more like they come to trade with us, but we don't go to trade with them. And I think they need us, for the most part, more than we think we need them. Because I went to America, opened up my restaurant, I sell ugali, I sell sukuma wiki, and we didn't think this could happen. But we have a successful restaurant that is been accepted in America, and the Americans flock this place and they love what we deliver. And so we see a really big opportunity for our products to be showcased in the US, across the US, North America, and Canada.
Wakulima kutoka kaunti ya Kiambu wameanza